Kina zaidi. Kwingineko ni kwamba usafiri kwenye barabara kuu ya Nairobi Naivasha ulisitishwa kwa muda baada ya wakazi wa kijiji cha Mutonyora, wadi ya Magumo, eneo bunge la Kinangop, kuandamana kulalamikia kile wanachosema ni kuchezewa shehe katika shamba ambalo waliahidiwa kuwekeza mradi wa maendeleo kama chuo anuai, baadaye kugundua kuwa shamba hilo limenyakuliwa kwa kutengwa kuwa sehemu ya makaburi. Kulingana na wakazi hawa, shamba hilo hapo awali lilikuwa likimilikiwa na kampuni ya mbao na baada ya mkataba kuisha ilisemekana imerejeshwa kwa umma.
Na kitu tulikuwa tumeambiwa tunawekewa hapa ni university. Imekuja sasa waweki university, wanatuletea watu wenye wamekufa, na ndio maana tunataka kuwatoa kwa mashimo tuwalete kwa barabara, ndio shamba yetu itumike vizuri, tuwekewe either modern market ama tuletee kitu kama university ama kitu kama tourism, ya tutakubali, lakini hatutakubali watuzikie wazungu hapa.
Sisi tungeletewa maendeleo kama polytechnics, university, stadiums, vitu kama hizo hatungetokea. Then in front of the kwa gate ya county yetu ndo tunaletewa vitu kama hizo.
Hawezi kutuletea maiti kutoka sehemu mbalimbali ya nchi ati wawe huku ndio wanakuja kuzika maiti. Hiyo jambo tumelikataa, na ndio sababu tumekuja kuwaunga hawa waandamanaji mkono, ndio tusiletewe maiti katika kaunti yetu ya Nyandarua.
I have got express instructions from the governor, and he has also instructed the county attorney to move to court with the speed that is required so that we get exhumation order, so that those bodies are exhumed and buried elsewhere. Otherwise, our Wanjiku have said over their dead body, they will not accept their land to be a cemetery.
Na tukia